Yes, karibu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa YouTube channel yetu. Mambo yako barabara kabisa, mambo yako vizuri. Niseme tu basi shaka wewe ni muhimu kwelikweli kwetu sisi. Kama bado hujasubscribe, ja like na kucomment, basi unachelewa. Unaweza kuanza sasa ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu mbalimbali za kimichezo muda wote, kila wakati. Cha kufanya, nenda YouTube, andika Mangalatv, kisha bonyeza maneno mekundu, unakuwa umetisha kabisa mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa YouTube channel yetu. Heka heka za usajili zikiwa zinaendelea, mambo ndiyo yakiwa yanazidi kupamba moto. Da Young African ikiwa imeweka wazi majina ya wachezaji wanane wanaoingia na wanaotoka. Da Young African ikisema hayo kupitia mitandao yao ya kijamii Instagram, Twitter pamoja na Facebook, kwa maana kwamba hapa tunaambiwa kila lenye mwanzo haliwezi kukosa kuwa na mwisho. Basi kwa maana hiyo, kuna baadhi ya wachezaji katika Da Young African tayari wameshapewa mkono wa kwaheri. Sisi tumekuandalia orodha ya wachezaji hao ambao wanaondoka na wanaingia katika klabu hiyo ya Da Young African. Moja kwa moja tukianza na wachezaji ambao wataondoka katika klabu hiyo ya Da Young African. Moja ya mchezaji mkongwe katika klabu hiyo hapa namzungumzia Bakari Nondo Mwamnyeto. Tayari yeye ameshaamua kufanya maamuzi magumu ama maamuzi ambayo yako sahihi kwenda kutafuta changamoto mpya, kwa maana kwamba anahusishwa na timu ya KMC kwa asilimia kubwa anaweza kwenda kutimkia katika timu hiyo. Mchezaji hapa namzungumzia mmoja ya mchezaji bora kabisa katika klabu ya Young African, Aziz Ki. Rasmi dili lake limekamilika la kwenda Mamelodi Sundowns. Usajili huu ambao unakwenda kuvunja rekodi kwa maana kwamba makubwa yanakwenda kufanyika. Golikipa nambari 1 wa klabu ya Young African, pia golikipa wa taifa la Mali, hapa namzungumzia Djigui Diarra, naye tayari ameshawaaga wanayanga kwa kile ambacho kinaendelea. Basi inaonekana dhahiri shairi anakwenda kuitumikia miamba ama matajiri wa Kiarabu, hapa nazungumzia Al Ahly. Usajili huu ambao umehusishwa na figisu figisu zilizokuwa nyingi kwelikweli kati yake, kwa sababu tu Diarra hakumaliza mkataba na Young African. Kennedy William Musonda, raia wa Zambia, naye tuna taarifa naye ambapo binafsi ametoa mkono wa kwaheri kwa mashabiki na wapenzi wa klabu ya Young African, yeye akielekea kule alipo mwalimu wa mpira Profesa Nabi Farabati. Moja kwa moja anakwenda kuungana na mchezaji raia wa Kongo, hapa namzungumzia Inonga Baka Varane ambaye anatokea Simba na kuelekea Farabati. Basi kwa upande wangu mimi naweza nikasema nina mengi, lakini mwenzangu ana mengi zaidi. Yeye anakwenda kukuelezea ama kukutajia majina ya wachezaji ambao moja kwa moja wanakuja kujiunga na club ya Young African. Mchambuzi wangu, karibu kuwaeleza Watanzania namna gani Young African inakwenda kuwapokea wachezaji wapya, na je, walichokifanya kiko sahihi kuachana na wachezaji wao ambao kwangu mimi naweza nikasema ni nyota kwelikweli.
Naam, asante ndugu mtangazaji. Yanga kwa sasa naweza nikasema Wapo sawa kwa sababu wachezaji, kuna baadhi ya wachezaji ambao wanaondoka katika klabu ya Young Africans, pia kuna maingizo mapya ambao wanataka kuingiza katika usajili huu wa dirisha kubwa. Naam, na moja ya wachezaji ambao wanakuja katika klabu ya Yanga kuna Prince Dube, kuna Kibu Dennis, pia kuna mchezaji mmoja ambaye anatokea Diagosto.
Ya, anaitwa Gilberto Miguel.
Ehe, huyo kijana nadhani tunamfahamu vizuri. Alishacheza paka na nadhani tunakumbuka kwenye game ya Mamelodi ilikuwa Africa Cup. Alisumbua sana zile beki za Mamelodi. Yanga nadhani ni walimuona. Kwao ni ingizo jipya msimu unaokuja, ni kijana mzuri, ni winga, kijana ambaye anaweza akapushi mashambulizi, kijana ambaye anaweza akapunguza beki, kijana ambaye anaweza pia akarudi nyuma kusaidia mabeki zake wakati anashambuliwa. Naam, pia kuna mchezaji mwingine anatokea Kongo, Kinzumbi. Kinzumbi nadhani tunamfahamu vizuri, ni bonge la mchezaji, ni mchezaji bora. So Yanga kama kuna wachezaji wao ambao wanaondoka kwa sasa, itabidi wafanye usajili mpya, na usajili ndio kama huo hapo, kwa sababu anaondoka mchezaji wao kabisa professional ambaye tunamfahamu, fundi wa mpira Stephane Aziz Ki, pia anaondoka Kennedy Musonda, pia anaondoka goalkeeper wao ambao ni goalkeeper namba 1 kwa kutokea katika klabu ya Young Africans. Ndio maana naye anaamua Yanga kujipanga vizuri kwa ajili ya mashindano ambayo yanakuja. Kwa hiyo kama basi anatoa wachezaji wake hao, inabidi atengeneze timu upya, kwa sababu wanapoondoka key player, wanapoondoka ma key player katika timu yako, inabidi utengeneze timu kwa namna nyingine tena, jinsi ya kutengeneza timu yako ili kujiandaa na mashindano ambayo yanakuja mbeleni. Na hawa ambao wanaingia, nadhani mimi sina shaka nao, kwa sababu ni wachezaji ambao tunawafahamu baadhi, pia tunajua uwezo wao baadhi yao. Naam, na kuhusu swala la Mwamnyeto nadhani kuondoka Yanga, sisemi kama yuko sawa au hayuko sawa, ni maamuzi yake, kwa sababu kuna muda tumeona alikuwa hapati namba vizuri, na kwa sababu ya kuzibiwa namba tumeona Baka akiwa vizuri katika eneo la ulinzi, tumeona Dickson Job akiwa vizuri katika eneo la ulinzi, ndio maana akaamua kwenda kutafuta ugali sehemu nyingine, kwa sababu ameona pale hapati namba vizuri anavyohitaji yeye, na KMC wameona hilo swala, wamependa na wameenda kuzungumza naye, huenda akashalizika na kiasi ambacho wamempa, ndio maana akaamua kuondoka. Mimi naweza nikasema Yanga watengeneze timu vizuri kwa ajili ya msimu ujao.
Yanga watengeneze timu vizuri kwa usajili ambao wanaofanya, basi ni kile ambacho tunakiamini wanakwenda kufanya makubwa, lakini changamoto ipo kwa golikipa nambari 1 wa klabu ya Yanga, pia ni golikipa wa taifa la Mali Djigui Diarra. Kwangu mimi naweza nikasema hapa wanampoteza mtu mwenye uwezo mkubwa kwelikweli katika soka la Afrika. Endelea kuwa nasi Mangara TV.